Kwa hiyo mkurugenzi wa jiji, wewe ndio ulisaini mkataba huu. Nataka mradi huu kabla ya mwezi wa 11 huu umemalizika. Hakuna extension. Mwezi wa 11 wafanye kazi usiku na mchana. Kuna umeme, umeme upo, maji yapo, watu wa kufanya kazi wapo, pesa zipo, hakuna sababu ya kusingizia corona. Mbona hawajavaa hata barakoa hapa? Dar es Salaam oye! Na niwaombe watendaji wangu, huu mradi si mmenileta mimi na Mheshimiwa Rais kuja kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo waziri, huu mradi umalizike. Hamieni hapa, mainjinia wa mkoa, wa wilaya, msimamie huu mradi. Bilioni 71. Ninaambiwa hapa patakuwa panapakiwa magari 1000 mabasi. That's fine. Ninaambiwa patakuwa na pakiwa taxi 280 kwa siku. Good. Ninaambiwa patakuwa na maeneo ya bodaboda na bajaji, na patakuwa na eneo la mamalishe na babalishe. Hii ni safi, kwa sababu mwezi wa 7 walitakiwa wawe hapa. Na mimi nilisimama pale barabarani siku moja nikawaambia ni lazima wapate mahali pa kufanyia biashara. Na huu ndio Utanzania wa kujali watu maskini waweze kutengeneza pesa. Kwa hiyo uongozi wa mkoa, ninajua mkuu wa mkoa wewe ni mgeni hapa, lakini badilika, uwe mkali, usiwe shehe au askofu. Ni lazima watu watimize wajibu wao. Kwenye contract kuna liquidation damage ambayo iko kwenye mkataba, muiangalie ni mahali gani mnaweza kuitumia. Lakini pia bodi ya makandarasi kupitia sheria ya Contractors Registration Board na bodi ya mainjinia kupitia Engineers Registration Board ianze kuangalia huu mradi kwa kufuatilia kikamilifu. Consultant chuo cha ardhi, inawezekana mnataka mkae kwenye site mlipe variation, simama tu wakuone vizuri. Tumewapa hii kazi ya kuwa consultant ili mumbane contractor, sio muwe part of the contractor. Hakikisha unambana kisawasa wa contractor huyu. Huyu ni kibarua wetu, fedha za Watanzania.